Wanaziiba, wanaziiba tena. Sasa tunasema hivi, mzigo haya madeni unaenda kwa Watanzania. Tuamke sasa Watanzania, kabla haya matrilioni hayajazidi na kuzidi na kuzidi, tukawazuia serikali ya Chama cha Mapinduzi ili waache kuendelea kukopa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi wanapenda anasa, magari ya kifahari, magari ya kifahari wanaita ma V8. Wewe waziri wa kilimo unampa V8 la nini? Mpige na pick up aweke na mfuko wa urea huko anavyoenda kule Kyela kwenda kuwaonyesha mfano wa mbolea wakulima. Waziri wa ujenzi unampa V8 la nini? Mpige na pick up apate na sehemu ya kuweka spare huko nyuma wakati anaenda kukagua miundombinu sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, magari, kama kiongozi anataka magari ya kifahari akopeshwe kama ambavyo wabunge tulikuwa tunakopeshwa. Sasa kama mbunge anaweza kukopeshwa kwa miaka 5 na ukalipa, mfanyakazi wa serikali ambaye ana miaka 10, 15 mbele kustaafu, ambaye ni katibu mkuu wa wizara, unashindwaje kumkopesha magari ili fedha hizi za ma V8 haya mabilioni haya mabilioni 3. Bajeti ya kununua magari ilikuwa ni bilioni 890. Ukigawa kwa ujenzi wa vituo vya kawaida standard labda ni milioni 500. Ukigawa bilioni 890 kwa milioni 500 ni vituo vya afya zaidi ya 1500. Ndugu zangu, tatizo la vituo vya afya lingekuwa limeshakwisha katika nchi hii. Ndugu yangu, afande anasemaje? Muda umeisha. Lakini unajua huu sio uchaguzi afande, na maana sheria inasema kabla ya machweo. Sasa jua linavyochwea Mbeya ni tofauti kidogo na Dar es Salaam. Dar es Salaam saa hizi giza, lakini haina shida. Hawa ni wenetu, tuko nao. Kwanza wengine wamepanga kwenye nyumba zetu huko Uswahilini, kwa hiyo hatuna tatizo nao. Anipe tu dakika 5 niwaage kwa msisitizo. Ndugu zangu, tuko serious kwenda kuwaondoa Chama cha Mapinduzi kwa hayo yote walioshindwa, ikiwemo kushindwa kulinda usalama wa raia. Watu tunatekwa, mimi mwenyewe nilitekwa hapa nikiwa ofisini kwangu. Nyinyi mlisikia ugoko wangu mpaka leo una manundu 4. Nikishuka hapo chini nitawaonyesha. Waliniteka hapa, wakanipeleka Makambako, wakanipeleka Iringa, nikaja nikajikuta niko Dar es Salaam na kiatu kimoja nimekiacha Mbeya. Nawaambia, kwa nini mmenishusha hapa msinipeleke nyumbani? Hawataki kunipa PF3, hawataki nini? Jamani, haya mambo ya utekaji yanavuruga taswira ya nchi, hayampi raha mtu yoyote. Sisi tunakuwa na hofu. Polisi tulishaanza kwenda nao vizuri, nao wanaanza kuwa na hofu. Lakini hata mama mwenyewe mkuu wa nchi ukimwangalia hata saizi usoni anavyohutubia, ile nuru imepotea, ile tabasamu limepotea, lipstick haipo, yale macho aliyokuwa anasema ya kulembua hayapo, macho yamekaza. Kwa hiyo hii hali haina faida kwa mtu yoyote, haina faida kwa mwananchi, haina faida kwa askari, haina faida kwa amiri jeshi mkuu wa nchi, na ndio maana tunaikemea na tunataka ipotee. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.